Naam, mtazamaji, karibu kwenye taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika. Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imefanikiwa kurejesha kipande cha ardhi ya umma chenye thamani ya shilingi milioni 35 kilicho karibu na ikulu ndogo ya Bungoma, eneo la Milimani. Wanji Sostin amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anatupasha mengi zaidi.
Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Enoch Cherono wa Mahakama ya Ardhi na Mazingira Bungoma, jumba la kifahari lililojengwa kwenye mtaa wa Milimani mjini Bungoma lilitangazwa kuwa limejengwa kinyume cha sheria na mmiliki kuagizwa kuondoka mara moja.
This court finds that the plaintiff's reliance on subsequent letters and acceptance of payments cannot cure the illegality created by the cancellation of the sale. The cancellation circular of 28th of July 2008 remained the operative instrument, and unless and until it was expressly withdrawn or replaced by another circular of the same or higher authority, the purported sale and validation process remained legally ineffective.
Kwa mujibu wa EACC, ardhi hiyo ilikuwa imetengewa serikali tangu mwaka 1961 kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya maafisa wa umma, lakini ilitwaliwa kinyume cha sheria mwaka 2004 na kuuzwa kwa Bi Jude Nekoye mwaka 2016. Mahakama ilitupilia mbali vyeti vyote vya umiliki ikieleza kuwa vilipatikana kwa njia za udanganyifu.
The law is clear that nothing can flow from an illegality. An order of permanent injunction is hereby issued restraining the plaintiff, his agents, servants, employees, or assigns from subdividing, charging, trespassing upon, transferring, leasing, wasting, or in any other manner whatsoever, dealing with the parcel of land known as Bungoma Township 169. F. An order of eviction is hereby issued directing the plaintiff, his servants, agents, or assigns to vacate Bungoma Township 169. G. The cost of the plaintiff's suit and the counterclaim are awarded to the defendant. It is so ordered.
Mwanaharakati wa haki za binadamu Emmanuel Were amepongeza hatua ya EACC akisema ni ushindi kwa wananchi na onyo kwa wale wanaotumia ushawishi wao kutoa mali ya umma.
Kwangu naona ya kwamba EACC inafanya kazi, na vile EACC inafanya, hata juzi nimeona land registrar wa Busia akaweza kuwekwa ndani.
Vilevile Were ameitaka EACC kuendeleza uchunguzi dhidi ya vitendo vya unyakuzi wa ardhi katika eneo la Milimani na kaunti jirani, akisema visa vya rushwa katika afisi za ardhi vimechangia sana tatizo hilo.
Tumekuwa tukifuatilia haya mashamba yote ambayo yamechukuliwa ikaweze kurudi ikuwe ni public lands.
EACC inasema itazidisha juhudi za kurejesha mali zote za serikali zilizonyakuliwa na watu binafsi kote nchini. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Tuangazie mengine. Msajili mkuu wa vyama vya kisiasa nchini John Cox Lorionokou mapema hii leo ameapishwa rasmi kuchukua nafasi hiyo miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye hafla hiyo iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, Lorionokou amesema uongozi wake utaelekezwa na sheria ya vyama vya kisiasa katika juhudi za kuboresha demokrasia nchini. Koome kwa upande wake amevitaka vyama vya kisiasa nchini kujukumika ipasavyo na kuipa afisi ya msajili mkuu nafasi bora ya kufanikisha majukumu yake. Wengine walioapishwa ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu Clarice Awuor Onganga na atakaye hudumu kwa muda wa miaka 6.
The Office of the Registrar of the Political Parties. And I take this opportunity to warmly congratulate you, Mr. John Cox Lorionokou and Ms. Agatha Wahome, on your appointments as the Registrar and Assistant Registrar of Political Parties, respectively. Your office As you have said in your acceptance speech, is a vital one in the preservation and growth of our multi-party democracy. Article 4.2 of the Constitution establishes this country as a multi-party democratic state. That principle, which we all celebrate, should never depart your mind. You must always encourage diversity, pluralism, and political participation as the foundations of our nationhood. Never should you take us back to where we came from. Political parties are the vehicles through which citizens exercise their political sovereignty. When the political parties are transparent, they are inclusive and governed by internal democracy, they strengthen our democratic fabric. When they become instruments of diversion, they erode public trust. Your role, therefore, is indispensable to the health of our multi-party democracy by ensuring that parties adhere to the requirements of Article 91 and 92 of our Constitution, including respect for national values, gender equality, and internal democracy. That way, you will help entrench a culture of fairness and accountability in our political system. I urge you to execute your mandate with impartiality, professionalism, and courage. Let your decisions be guided by the law, by the Constitution's vision of our politics grounded in principles, not personalities. Personalities will always come and go, but these are the principles that will live forever. And in doing so, you will contribute to building a stronger, more cohesive, and a multi-party democratic Kenya. I will also speak to the National Heroes Council by extending my sincere
Mtazamaji, taarifa hii utakuwa unaipata kwa kina zaidi katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine ambayo yanazidi kuchipuka. Dereva wa mbunge wa Kibra George Oduor hii leo amefikishwa mbele ya mahakama ya trafiki ya Milimani kufuatia video iliyosambaa mtandaoni iliyomnasa akikiuka sheria za trafiki, na ametozwa faini ya shilingi 100,000 baada ya kukubali mashtaka hayo. Akijibu mashtaka aliyokuwa amesomewa, Oduor alikiri kutenda kosa hilo na kuomba msamaha, akitaja kuwa wakati wa tukio hilo alikuwa akielekea katika uwanja wa ndege. Katika uamuzi wake, hakimu alitaja kuwa alizingatia maombi ya msamaha ya Oduor na akabainisha kuwa sheria inaruhusu faini ya hadi shilingi 100,000 kwa kosa kama hilo. Oduor alitakiwa kulipa faini hiyo mara moja.
I've also considered the section of the law under which the accused person has been charged with. The same provides for a sentence, a fine of Kenya shillings 100,000. Therefore, I will award that as being the maximum fine under that particular section. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ni taarifa ambayo ilisambaa sana mitandaoni, wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii wakikashifu tukio hilo, na angalau hivi sasa haki inatendeka na vilevile ukiukaji unapata kukabiliwa vilivyo katika barabara zetu. Tuangazie mengine. Naibu Rais Kithure Kindiki hii leo amefanya ziara katika kaunti ya Siaya akiongoza mpango wa kuwawezesha waendeshaji bodaboda, hatua inayolenga kuboresha maisha ya vijana na kuimarisha usalama katika sekta hiyo ya usafiri mashinani. Viongozi mbalimbali wa kitaifa na kaunti Wameandamana na Kindiki katika ziara inayotarajiwa kuwa fursa kwa viongozi hao kupigia debe miradi ya serikali hasa katika maeneo ya mashinani ambako vijana wengi hutegemea biashara ndogo ndogo kama chanzo cha kipato.
Na mimi nikiwa hapa Siaya nimesema kwanza, kabla sijafika hapa, nimeomba ruhusa Mheshimiwa mzee wetu Prime Minister Raila Odinga, anajua niko hapa. Nimezungumza na yeye vile Governor Orengo amesema. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Kwa hivyo sisi nataka niwahakikishie kwamba mzee ako salama. Nimeongea na yeye, anapumzika, na amesema tumekaribishwa hapa, na amesema hivi karibuni anakuja nyumbani kukabiliana na wale walikuwa wanauliza ati yako wapi na sijui ni mgonjwa wapi.
Tuangazie mengine. Eneo la Gusii ni miongoni mwa maeneo yanayoendelea kushuhudia idadi ndogo ya vijana wanaoitikia wito wa kujisajili kuwa wapiga kura wapya, wakati ambao tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inalenga kuwasajili vijana milioni 6, jambo linaloendelea kuzua maswali na wasiwasi, IEBC ikihofia kutotimiza lengo lake. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo amepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya vijana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutojiandikisha kupiga kura, bado sina huo moyo, kwa sababu hata nikijiandikisha kwamba nipige kura hakuna manufaa ninapata. Ni heri niendelee kupiga kazi yangu ndio nisaidike.
Ni mmoja wa vijana ambao hawajajitokeza kujisajili kuwa wapiga kura licha ya kupata kitambulisho cha taifa. Nyamoya Vincent pamoja na vijana wengine wanaeleza bayana sababu zinazochangia idadi ndogo ya ushirika katika usajili.
Hatujapata mafundisho kutoka kwa IEBC kwa sababu ndio mara ya kwanza tunataka kupiga kura. Kitu ambao wanarika wanatarajia saa hii ni kupata mafundisho kwanza kabla hawajajiandikisha kuwa wapige kura. So tunahimiza serikali wacha watume kwanza watu ground, watuambie kwanza umuhimu wa huo kupiga kura.
Baadhi ya vijana wameshauri tume ya IEBC kuwajibika na kuhakikisha vituo vya usajili vinapatikana kila mahali ili kuwawezesha wengi kujisajili. Hizi ni baadhi za kauli za vijana.
Mi naona kwa TV hizi vitu, maybe serikali wanaona wametuma watu wa IEBC wakuja kuandikisha wapiga kura wapya, lakini hapa Kisii sijaona kituo chochote cha IEBC.
They really don't know where to go and where to start this process. Like, for example, here in Kisii, I've not seen any umbrellas. I've not seen any advertisement of where young people should go, assemble and start taking the voter registration cards. So we urge the government, make those stations where people can register visible. The Gen Z's powers will be seen in the coming election.
Should remove it from sub-county level to polling stations where accessibility to all citizens will be cheaper. They should encourage the youths that going to the street cannot bring change.
Vijana hao wameendelea kuwarai wenzao kujitokeza kwa wingi na kujisajili kuwa wapiga kura ili washiriki katika uchaguzi mkuu ujao na kuwachagua viongozi bora.
Yaani kubeba miti na vitu kupigana njia, kujeni hapa msike kati, hiyo kati ndio itaenda kuongoza tuchukue kiongozi. Hakuna haja ya kwenda kupigana, vijana wengi wamekufa kwa sababu ya ujinga. Wacha tukuje kama vijana. Mimi ni mzee, miaka yangu saa hii ni 70, ni 65. Mimi nimekuja kubadilisha.
Hawana hasira, hawaoni umuhimu wa kuchukua kura. Kama wangeona umuhimu, wangetembea hata kwa mguu wafike pale wapate kura yao. Lakini hivyo viongozi wanajua vijana hawana pesa, wacha wawalipe pesa kidogo kidogo, shilingi 200 200, vijana wapatikane kwa vituo wachukue kura, kwa sababu hata wakati ule wa kupiga kura Watawachukulia pesa.
Eneo la Gusii hususan kaunti ya Nyamira limekumbwa na idadi ndogo ya vijana kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura wapya, ambapo katika kipindi cha wiki mbili ni watu 18 pekee waliojiandikisha, huku wakazi wakisema hali hii imesababishwa na agizo la IEBC la kutofanywa kwa usajili katika maeneo yaliyo na chaguzi ndogo ikiwemo wadi ya Nyamaiya, Ekerenyo na Nyansiongo. Hali hii imechangia kwa kiasi kikubwa kusuasua kwa usajili licha ya kuwepo kwa wagombea wawili wa urais katika eneo hili.
Unajua sasa kutoka mpaka.
Haya yanatokea wakati ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inaripoti kuwa Wakenya 20,754 wamejisajili kuwa wapiga kura katika kipindi cha usajili kinachoendelea, ikiwa na lengo la usajili wa wapiga kura wapya milioni 6.3 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sasa vijana katika eneo la Gusii, ikiwa kaunti ya Nyamira na Kisii, wameombwa kuhakikisha kwamba wamejisajili kama wapiga kura, hasa kipindi hiki cha usajili. Kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Kombo Alfayo.
Nam, shukrani sana Kombo Alfayo kwa taarifa hiyo. Mgombea wa kiti cha ubunge Malava kwa chama cha Kenya Moja Movement, Wilberforce Tuvei, ameituhumu serikali kwa kutumia mali na rasilimali za wananchi kuendeleza kampeni za chama cha UDA katika eneo hilo. Amesema hatua hiyo ni kinyume na sheria za uchaguzi na inatoa ushindani usio wa haki. Tuvei amedai kuwa watumishi wa serikali mashinani wakiwemo machifu wanatumika kumpigia debe mgombea wa UDA kwa kutumia vifaa na magari ya serikali, jambo analosema linaonyesha matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Aidha, amepuuza madai kuwa maendeleo yatafika kwa wananchi kupitia chama cha UDA pekee, akisisitiza kuwa miradi ya maendeleo ni haki ya kila Mkenya bila kujali chama au msimamo wa kisiasa.
Tunashtushwa sana na matukio ambayo yanaendelea huku Malava, ambayo serikali kuu imeanza kutumia provincial administration, inatumia DCC, inatumia village elders, inatumia polisi kufanya siasa ya Malava. Sisi tunataka kukemea hii kwa roho juu, kama vile chama changu kinasema. Nataka kukemea hii serikali kwa sababu wanataka kutumia provincial administration, kutumia village elders, kutumia DCC, kutumia chiefs, kutumia assistant chief kutafutia kura candidate ambao tunaona ni candidate wa UDA ambaye ni candidate wa serikali. Nataka kuonya serikali kuwa watu wa Malava washaamua na wataamua kiongozi wao ni nani. No level of intimidation itafanya watu wa Malava wachague project ya serikali. Mimi nataka kuambia watu wa Malava project yao ni Wilberforce Tuvei ambaye ni project ya watu wa Malava. Project yoyote ambayo inaletwa na serikali na kulazimisha watu wa Malava kumpigia kura haitawezekana. Tunataka tupatie onyo wale ambao wanatumika, wale machiefs, wale masub chiefs, wale DCC, kwa watu wa Malava kama hawatajirestrain wenyewe watachukua sheria mkononi. Tunataka kuhakikisha kuwa watu wa Malava wamepewa nafasi ya kipekee, wachague kiongozi wao atakuwa ni nani. Hatutakubali kushurutishwa, hatutakubali kusukumwa na mtu yeyote, awe ni mtu wa serikali, awe ni
Tuangazie mengine. Shughuli ya usajili wa makurutu watakaojiunga na vikosi vya ulinzi nchini imezinduliwa leo Jumatatu katika makao makuu ya ulinzi hapa Nairobi na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. Shughuli hii kulingana na waziri itachukua muda wa wiki mbili kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 25 mwezi huu wa Oktoba. Watakaojiunga na vikosi vya ulinzi wanatakiwa kuwa na maadili na wawe tayari kujitolea kulinda taifa bila upendeleo. Aidha, watakaopatikana wakitoa au kupokea rushwa katika shughuli hii watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani usajili huu kwa mujibu wa Tuya ni wazi na huru. Usajili huu utafanyika kote nchini katika kaunti zote 47 kwa maeneo yaliyotengwa pekee.
The nationwide exercise commencing today, the 13th of October 2025, shall be conducted across all 47 counties over a 2-week period. The recruitment process is designed to be fair, transparent, and inclusive, ensuring that every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. And I welcome the young men and women of Kenya who have shown interest in serving Our country to turn out in large numbers for the exercise. Rigorous verification will be conducted at every recruitment center in partnership with the Kenya National Examination Council, the National Police Service, and anyone found with forged documentation will face prosecution.
Wakazi wa Garissa wameandamana kulalamikia ongezeko la visa vya uhalifu ambavyo vimeua watu kadhaa, akiwemo mhadhiri wa chuo cha walimu cha Garissa aliyeuliwa Ijumaa jioni. Waandamanaji hao wanaitaka serikali kuimarisha usalama na kuwachukulia hatua wahalifu wanaoendelea kuwatatiza wakazi wa eneo hilo. Mwandishi wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ni sauti za vilio, hasira na jitimai zilizotanda mitaani Garissa. Mitaa ya Garissa imetawaliwa na maandamano ya wakaazi waliochoshwa na utovu wa usalama.
We want peace. We want peace for our workers. We want peace. Comrade power.
Kwa muda ya wiki moja pekee, zaidi ya watu 10 wameripotiwa kuvamiwa na kujeruhiwa, huku majambazi wakitawala mitaa kwa visu na vitisho.
Sio mtu mmoja ama wawili ndio wamepata kukufa. Baina ya wanabodaboda wengi wananyang'anywa masimu, wananyang'anywa bodaboda zao.
Kisa cha hivi majuzi ni cha Hilary Ochieng, mhadhiri wa chuo cha walimu cha Garissa, aliyeuawa alipokuwa akirejea nyumbani jioni ya Ijumaa.
Mwalimu wetu Ochieng amepita kule Bulamsuri, amevamiwa na maskoris, amevamiwa na wezi, makrimino, wamemtunga visu.
Death was a sudden. A young teacher, energetic, with no sin, killed by terrorists.
Wakazi wanailaumu idara ya polisi kwa uzembe na kushindwa kuchukua hatua licha ya matukio ya uhalifu kuongezeka.
Kweli tumechoka. Tunauliza wale ambao ni wakubwa wetu kama polisi, mko wapi?
If they cannot do their work, we will do our work. We will take their role. They put their guns down. We carry our bunkers.
Wanaitaka serikali kuimarisha usalama na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni. Michelle Mwangi, TV47.
Kwingineko, hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika kaunti ya Kilifi kutokana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni. Wataalam wakizungumza katika warsha iliyofanyika katika kaunti hiyo wamedokezea kuwa takriban visa 37,000 vya kujifungua vimeripotiwa kufikia Oktoba mwaka 2024. Kati ya visa hivyo 6,000 ni vya wasichana wadogo. Sasa wakitaka hatua za dharura na mikakati thabiti ili kuzuia ongezeko la mimba za utotoni. Mwanahabari wetu Carol Wangare na maelezo zaidi.
Hali ya wasichana wadogo kupata mimba imeendelea kuibua hisia mseto, takwimu za hivi karibuni zikionyesha kuwa idadi ya wasichana wadogo wanaojifungua ni kubwa sana, jambo ambalo linazua hofu miongoni mwa wadau wa masuala ya watoto.
As of the data for October 2024, there were around 37,000 births recorded. And among those births, we look at 6,000 of them were from teenagers aged between 15 and 19 years.
Wataalam wanasema sababu kuu ya ongezeko la wasichana wadogo kuingia katika ujauzito ni pamoja na kutotekelezwa kwa mifumo ya kusaidia wasichana pamoja na baadhi ya wazazi kuondoka kufanya kazi za nje, jambo ambalo limechangia wasichana kukosa malezi yanayofaa. Wito sasa ukitolewa kwa jamii na serikali kuhakikisha mifumo ya kusaidia wasichana inatekelezwa kikamilifu.
Tatizo kubwa litakuwa ni ile miundo misingi na system ambazo zimewekwa pale katika jamii kusupport mtoto wa kike. Kweli tunafanya juhudi, lakini kama system haziwezi kubadilika ama mifumo ama zile taasisi ambazo tunatarajia wasichana watakuwa wakifanya kazi nayo, ndio maana mambo hayabadiliki.
Kitu cha kwanza ambacho kinajitokeza ni swala la malezi bora, kwa sababu wazazi wameacha majukumu yao na wameyasahau, na kwa sababu ya njia moja ama nyingine, sana sana Wazazi wanaacha watoto wao wanaenda Uarabuni ama nchi za nje na wanaacha watoto wao ili walelewe.
Katika warsha iliyoshirikisha wasichana zaidi ya 500, wadau wanasisitiza hatua za dharura na mikakati thabiti, huku wakisema ushirikiano kati ya shule, wazazi na jamii ni kiini cha kupunguza ongezeko hili. Sasa wakiahidi kuendelea kushirikiana na serikali na jamii kama hatua ya haraka ya kuhakikisha wasichana wanapata elimu na ulinzi unaohitajika.
Yetu na mashirika mengine zinahitajika sana, tuunge mkono the county government, Department of Health na also Department of Gender, because unaangalia hao watoto wenye wanapata, utapata hao watoto wenye wanapata mimba za utotoni, hiyo ni defilement. Defilement ukiangalia iko kwa upande wa gender based violence, so lazima.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Tuangazie mengine. Shirika lisilo la serikali la uwezeshaji wa jamii la Shofco limeongoza upanzi wa miti katika kaunti 7 nchini ili kuendeleza malengo ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Shughuli hiyo iliyoendeshwa chini ya kauli mbiu ushiriki wa raia katika upanzi wa miti na uhifadhi wa mazingira ilihusisha zaidi ya mashirika 16 ya kijamii katika kaunti za Nairobi, Siaya, Homa Bay, Kakamega, Busia na Mombasa. Mwasisi wa Shofco Daktari Kennedy Odede amesema kuwa mapambano ya mabadiliko hewa lazima yaanze mashinani. Aidha, Shofco inalenga kupanda zaidi ya miti 10,000 ya kiasili.
Shofco have also chipped in in helping us in providing us with some of the species of the trees, the seedlings that we have planted today, which have helped us in fruits. Some of the species of the trees are the fruits and some of the indigenous.
Shofco imesaidia community kwa large, imesaidia many CBOs, hata ambaye CBO ambaye imesimama na mimi hapa wamewahi pata support kwa sababu wana support community at large, wanafanya vitu mingi. Shule dropout girls wanasoma, watoto wao pia wana take care of, wanasapotiwa na daycare. Tuna support saizi, tumepata vijana wengi tumepatia grant, wanasimamisha biashara yao. Tunafanya hayo kwa sababu hatutaki vijana wetu waingie kwa drugs. Tumejumuika mahali hapa kupanda miti, ni shughuli ambaye imeshika Ruaraka mzima at large.
Tuangazie mengine. Takriban wakazi 15,000 kaunti ya Tana River wanakabiliwa na janga baada ya maji ya bahari kuingia katika mto Tana na kufanya maji yake kuwa ya chumvi. Wakazi hao ambao wengi wao ni wakulima, wafugaji na wavuvi wanasema ongezeko la maji ya bahari linazidi kila mwaka, jambo lililoathiri upatikanaji wa maji safi. Wakizungumza katika eneo la Kalota, wakazi walioendesha juhudi zao za kujenga vizuizi vya muda kwa kutumia magunia ya mchanga ili kuzuia maji ya bahari kuendelea kuingia mtoni. Sasa hivi wanatoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kujenga kizuizi kikubwa ili kuzuia maji ya chumvi na kusaidia kurejesha maisha ya kawaida.
Tumekusanyika hapa wazee na vijana kwa muda wiki 3 sasa kwa changamoto hii ambayo imekumba maeneo hii yetu. Iko shida ya maji chumvi ama maji ya bahari inateremuka inachanganyika kwa maji ya mto. Location 5 inapata changamoto. Location ya Chara, Konemansa, Ozi, Kilelengwani na Didawaride ambao kwamba ina eneo inakaa upande ya Lamu County. Katika hii sehemu ni takriban zaidi ya watu 15,000 wamepata hiyo changamoto, kwa sababu maji ya chumvi ikiingia kwa maji baharini kuna kuja changamoto aina mingi.
Unga amekauka saa hii, anjaa amepata watu kwa sababu ya hii mazingira, hii maji ya chumvi. Mfugo amepata shida kwa sababu ya hii maji ya chumvi, haina maji ya kunywa. Samaki amepotea, mvuvi amepata shida, rasilimali wote anaendelea kuisha saa hii. Hatujui tunaelekea wapi na tunaenda wapi. Tunaomba serikali wetu wa kaunti, tafadhali Meja Godana, Meja Godana, tuko na Senator Danson Buya. Tafadhali tunaomba tena serikali ya William Ruto Samoei, tunakuomba tafadhali, tafadhali. Wewe umesema serikali yako ni Kenya Kwanza na tumeona ni kweli. Tafadhali, serikali yako ni serikali ambao anatenda jambo. Tunakuomba Samoei William Ruto, tafadhali utusaidie, sababu saa hii serikali wetu wa kaunti ya Tana River Meja Godana hataki kutuangalia na jicho. Tunakuomba Baba Ruto, tafadhali kwa hisani yako.
Na mtazamaji, dakika 30 zimekatika baada ya kutimu saa 7 adhuhuri. Hivi sasa nachukua mapumziko mafupi, nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Wajane katika eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu wanashiriki mafunzo ya namna ya kupanda na kukuza uyoga ili kuhakikisha kuna utoshelevu wa zao hilo katika kaunti ya Kisumu na vilevile kuchangia katika ukuaji wa kiuchumi. Mafunzo hayo yamefadhiliwa na kundi la wajane la Wives of the King katika kijiji eneo hilo.
Na bila shaka hiki ambacho nimekishika hapa ni shamba ambalo lina mmea aina ya uyoga. Hapa katika kijiji cha Koyo, wakulima zaidi ya 10 wameweza kujumuika na kuweza kupokea mafunzo kutoka kwa washikadau mbalimbali katika eneo hili. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na eleza Wakenya ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Asante, mimi naitwa Maureen Faith. Tunatoka eneo ya Kisumu County, Seme Sub County, West Seme Sub County. Hapa katika eneo ya West Seme tuko katika kijiji ya Koyo na tunajiita wake wa mfalme. Wake wa mfalme inamaanisha kwamba tunafanya kazi na wajane. So hapa katika wake wa wafalme tunapanda uyoga.
Uyoga ni mimea ambayo inachukua siku 28 tu na umeanza kukula, kumaanisha ina fight kitu inaitwa food insecurity. Sasa tunakuwa tuko na chakula ya kufanya. Alafu uyoga iko na nutrition value yake iko very juu. Jambo ambayo ni ya kipekee kuhusu uyoga ni kwamba uyoga ni aina ya protein. Uyoga ni vitamin. Uyoga inaleta mineral katika mwili ya binadamu. So unaona vile nutrition value yake iko juu sana. So ni mzuri sana kwa watu wa kila aina. Ukiwa ni mama unasuffer HIV AIDS, ukikula hiyo ita boost immunity. Ukiwa na shida za muscles itakusaidia. Na recently tuliweza kugundua ya kwamba kuna aina ya uyoga pia ukikula kama akili haikukuwa timamu inafanya kazi vizuri, with time inarejesha hiyo ufahamu wako, inakuwa mzuri sana.
Kando na kuzungumzia faida za kiafya za uyoga, je, kimfuko hali iko namna gani? Tuangazie tu hali ya kiuchumi ya wajane katika eneo hili.
Okay, unajua wajane wetu unapata most of them ili wajimudu kimaisha inakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna wengine, the youngest widow I have kwa hii group ako na 19 years, akifuatwa na wa 22 years. So unapata wameacha katika umri mdogo sana, na the oldest niko naye ako na 80 years. So unapata ya kwamba tukipanda bucket kama hii, hii bucket itaweza kukutolea kama zaidi ya kilo 5 ya mushroom. Kama ni wewe mwenyewe unaikula, itakusaidia uweze kushiba. Utakula mushroom for 3 months. Hii bucket imekutosha kukula for 3 months. Ukichoka kukula mboga, unakula protein. Ukitaka kukula mboga, unakula protein. Sasa tuseme unataka kuiuza. Kilo 1 ya uyoga ni shilingi 700 ambayo ni fresh. Kilo 1 ya uyoga ambayo ni dry, maana unaweza idry katika hiyo njia ya kuongeza dhamana, value addition. Ukidry kilo 1 ya dried mushroom ni 3000 shillings. So ukiwa na fresh mushroom unaweza iuza, unaweza ikula ikusaidie. Ukiwa na dried mushroom unaweza fanya value addition, alafu ukishafanya value addition ya dried mushroom, number 1, unaweza tengeneza mafuta. Ukiona my skin iko very nice, si tunaoga na sabuni ya uyoga, tunapaka mafuta ya uyoga. Alafu unakunywa uji ya uyoga, una bake, unatengeneza soup ya uyoga. So hizi sabuni tukitengeneza, kama saizi tumetengeneza sabuni, tumetengeneza unga ya uji, tumetengeneza unga ya uyoga ya kutengeneza sauce, tumetengeneza mafuta ya kujipaka. Hizi vitu tunapangia kuziuza, ziingie katika soko. Zinapoingia katika soko, tukiuza, wamama watapata jinsi ya pesa, cash flow, alafu wanapata jinsi ya kujilipa hata nao wenyewe.
Labda dada, njoo pia zungumza kidogo kuhusiana na masuala haya ya upanzi wa uyoga. Labda tueleze tu kwanza unaitwa nani?
So thank you very much. My name is Vera Anyango. I work for Nyatigotara CBO. So first of all, you have to prepare your substrate, and the most affordable way that we are using is the technique of banana leaf. So you have to gather your banana leaves from your farm. I believe every rural household has at least one or two stems of banana. So you stock it in a layer of the spawn first, and then your substrate that you prepared, and then you have to let it moist but not wet. So it's a very simple technique. You just squeeze it into your hand, and then when it has water, you know you still have to dry it a bit. When you squeeze it and there is no water coming out, then you're good to go. So the layer is mushroom spawn, your substrate, mushroom spawn, your substrate into your small, or rather the big garden that in the long run will give us 5 kilos of mushroom. Yeah.
Asante sana. Labda kaka, njoo tu tueleze wewe kama kijana ni vipi unahusika na masuala ya upanzi wa uyoga na ni vipi ungependa kuambia vijana wenzako?
Okay, my name is William Otieno Gutu. I am an agribusiness specialist. I work with the Nourish All Western Kenya team and Wives of the King. In mushroom farming, I can mention that we've created direct employment opportunities for 5 individuals who are earning out of this project. And again, here I can say I'm employed here directly because I earn my monthly salary from this.
Naam, bila shaka hayo ni maoni na vile vile mafunzo kutoka tu kwa viongozi wa ambao wanaendeleza mafunzo katika eneo hili la Koyo. Kumbuka haya ni mafunzo ambayo yanaendeshwa ili kuhakikisha kwamba kuna utoshelezo wa chakula katika kaunti hii ya Kisumu na vile vile kuimarisha kipato cha wanawake wajane katika kaunti hii. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Mtazamaji, watu watatu wameaga dunia katika mpaka wenye utata wa jamii za Kuria na Kipsigis katika eneo la Nyabiora, kaunti ya Migori, baada ya vurugu kutokea, tukio ambalo limewaacha wakazi na hofu, huku familia kadhaa zikitoroka kwa hofu. Mauaji haya yamefanyika wiki chache tu baada ya wizara ama waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen kuongoza mkutano wa usalama katika eneo hilo, akilenga kutafuta suluhu ya kudumu kwa mizozo ambayo inajitokeza mara kwa mara katika eneo hilo. Sasa wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka za usalama, huku mwakilishi wa wadi hiyo Tyson Kemege akisisitiza umuhimu wa serikali kulinda maisha na mali ya Wakenya.
Watu wetu wameuawa, mashamba zetu zimenyakuliwa, watu wetu hawaendi shamba, hawaendi shuleni. Wiki ambayo inakuja watu watafanya mitihani. Swala ambayo tunauliza, watoto wetu ambao wako na hii mashule watafanyaje mitihani?
Nataka kuuliza serikali kuu, Mheshimiwa Rais Ruto, hivi sisi Wakuria si wa Kenya? Mbona tusipatiwe haki kama wengine wanavyopewa haki yao?
Tuite wa Tanzania ama wa Kenya. Tunashangaa tupelekwe pande moja, kama ni wa Tanzania ni wa Tanzania, kama ni wa Kenya ni wa Kenya. Vijana wetu wameuawa wengi, siku hizi mama ni wachane. Ukienda kila mji hakuna mwanaume.
Sasa karibu hii miaka 3 vita ichaanza kusimama, na nasema nitaenda wapi serikali? Si munisaidie, kama mna mali ya kuniweka na watoto mnipeleke. Sisi hatuna mabwana. Hii watu wa Nyabiora hakuna mabwana kutoka kwa hii miji yote wameua wameisha. Sasa tutapeleka, tutafanya nini? Wachane ndio wengi.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamefanya maandamano wakielezea kutoridhishwa na matamshi yanayodaiwa kutolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya gavana Anne Waiguru. Wakazi hao waliokusanyika katika eneo la barabara ya Kutus Samson Corner walilalamikia kauli hizo ambazo zinadaiwa kudhalilisha uongozi wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na gavana wa Embu Cecily Mbarire, wakizitaka siasa za heshima na umoja kupewa kipaumbele.
Sisi kama wamama tuko hapa kama tumekasirika sana. Tumekasirishwa na Rigathi Gachagua. Wamunyoro, tunataka kukwambia hivi Wamunyoro, vile unajiita, ujue hapa sio Wamunyoro, hapa ni Kirinyaga na Kirinyaga iko na wenyewe. Tafadhali tunakuomba kwa heshima, kwa heshima, hatutakutukana vile ulitusi mama yetu, kwa sababu sio Waiguru alijiweka hapo, si ni sisi. Kumuita mjinga unatuita sisi wajinga, sisi ni wajinga. Siku ingine ukija hapa ujue sisi si wajinga, na kama unataka tukuone wewe ni mwerevu, uweze uheshimu viongozi wetu, ndio na sisi kesho tukufanye kiongozi wetu.
Kusema tunaungana hapa kwa ajili ya kuhuzunika sana kwa sababu ya gavana wetu Waiguru kutukanwa na mtu, na huwezi ukatukana mtu akiwa kwake nyumbani. Inawezekana kweli? Haiwezekani.
Tuangazie mengine. Madaktari kwa ushirikiano na wanaharakati wa bunge mashinani wameandamana hadi afisi ya gavana wa kaunti ya Kiambu baada ya kuandamana nje ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kiambu wakiongozwa na katibu mkuu wa KMPDU katika KMPDU kunradhi, Daktari Davji Atela. Madaktari hao wamesema kuwa wameanza ukusanyaji wa sahihi za kuwasilisha kwa Rais William Ruto wakitaka kumbandua uongozini Gavana Kimani Wamatangi, huku wakitishia kufanya mgomo wa kitaifa iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa. Madaktari hao wamesisitiza kuwa wako tayari kwa mazungumzo ili kusitisha mgomo ambao umeingia siku ya 138.
Are dying every day in this modern day and modern age when we have hospitals and we have budgets. It is not normal to claim that it's working when doctors are out. So as a union, we are saying we will not allow the incidents of Laikipia, the incident of Kirinyaga to repeat itself in Kiambu.
Wakazi wa kijiji cha Kidundu Kilifi wameanzisha juhudi za kutunza misitu ya mikoko kwa ushirikiano na mashirika ya mazingira. Hatua hii inalenga kukabiliana na athari za ukataji wa mikoko uliokuwa ukiathiri wavuvi na wakazi wanaotegemea eneo hilo kwa riziki. Afisa wa haki za mabadiliko ya tabia nchi wa Jimudu Empowerment Initiative Clifford Mwashigadi amesema wanataka kuunganisha maarifa ya jadi na ya jamii na utafiti wa kisayansi ili kuboresha kiwango cha kuishi kwa miche ya mikoko.
As you can see, we have a lot of mangrove that were destroyed. What we are doing right now is restoring the mangrove to mitigate climate change. Leo tunapanda mikoko 2500. Now we are planting one type of species, this one, Ceriops tagal, locally known as mkanda.
At Najimudu Empowerment Initiative, we are on a mission of building climate resilience for 300,000 underserved persons by 2030. So the underserved persons are women, youth, and persons with disability. So through planting mangroves, we will be empowering the community, being that we are involving them and they are taking care of the nurseries around. So that's one of the things that will ensure community empowerment on the women and persons with disability and the youth.
In line with this year's theme, putting people first, we understand that climate change is a human rights issue, is a people problem, because the effects of climate change are mostly felt by people. So as Najimudu Empowerment Initiative, we've come together with other stakeholders, including the county government of Kilifi, KCGGP na Youth Dare kupanda mikoko hapa so that we can be able to restore.
Tuangazie mengine, huku kero ya uhaba wa maji safi likiendelea kushuhudiwa kaunti ya Kwale, wakazi wa Kilibasi, eneo bunge la Kinango, wamepata afueni baada ya gavana Fatuma Achani kuzindua kisima chenye uwezo wa kusafisha maji ya chumvi. Mradi huo uliofadhiliwa na Benki ya Dunia utanufaisha zaidi ya familia 1500 pamoja na kuimarisha kilimo na ufugaji. Aidha, jamii imeshauriwa kutunza mabwawa na visima vya maji, huku serikali ya kaunti ya Kwale ikichimba visima 100, mabwawa 60 eneo kame la Kinango na kuunganisha kilomita 500 za mabomba ya maji.
Ule mradi wa ile bwawa ambalo tumechimba pale, baada ya kusafisha, tunatarajia yale maji tuweze kuyasambaza yaweze kufika pia Kilibasi. Haya ndiyo malengo. Tunataka hili janga la maji liweze kuisha kabisa. Kwa hivyo tuko katika process ya kutafuta kila mbinu ya kuhakikisha kuwa mwananchi anaweza kupata maji safi ambayo yako salama pia.
Maji ya hapa, huu mlima unaoona, jamii ya hapa ilikuwa ikikosa maji wakati wa ukame, watu walikuwa wakipanda juu kutafuta maji, na maji ikikauka, tulikuwa tunaenda kilomita 40 hapa mpaka mpakani, na watu walisafiri mpaka Mackinnon Road kutafuta maji.
Yale ambayo wametufanyia ni makubwa, hatuwezi kuhesabu mno, maana mahali tulipokuwa tulikuwa tunateseka, maji tunayatoa Makina, Nyakisa katika misara yetu, katika eneo ya Kilibasi watu wanateseka, lakini kwa leo tunashukuru kwa uvumbuzi ambao wamekuja nao, nasi tuweze kuonja maji kama watu wa Makina.
Na mtazamaji, sasa karibu tuzamie taarifa za michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeratibiwa kuchuana na Ivory Coast Jumanne saa 4 usiku kwenye mchuano wa raundi ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026. Stars waliandikisha sare tasa kwenye raundi ya kwanza ya mchuano huo dhidi ya Ivory Coast, na wenyeji wanapaswa kushinda mechi hiyo ili kujikatia tiketi ya kushiriki Katika kombe la dunia. Hayo yakijiri, Gabon inatarajiwa kuchuana na Burundi.
And try to go for the win. I think any team that knows if you try to sit back and defend 97, 98 minutes against Ivory Coast is going to be a very difficult task and a very long match. And so we don't intend to do that. We'll take the game to them. We can't worry about what their objectives are and what they have to do. We want to try and win the match, and we want to try and finish third in the group, which I think would be respectable considering.
Tuangazie mengine. Gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia amezindua rasmi michuano ya gavana kaunti hiyo katika uga wa maili 3 kwenye hafla iliyohudhuriwa na wachezaji wa zamani wa Harambee Stars pamoja na makocha. Michuano hiyo ambayo inatarajiwa kung'oa nanga wiki hii itajumuisha timu mbalimbali kutoka wadi zote 45 za kaunti hiyo. Mdhamini wa michuano hiyo ama michuano hiyo ambayo inatarajiwa kung'oa nanga wiki hii itajumuisha timu mbalimbali kutoka wadi 45 za kaunti hiyo. Madhumuni ya michuano hiyo inakusudiwa kupiga jeki vita dhidi ya mimba za utotoni kwa wasichana wadogo, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na dhuluma za kijinsia. Mashindano hayo yatajumuisha riadha.
The launch of the Governor Mutuma Super Cup marks the beginning of a new chapter, one where sports is not just a game, but a movement for change, a platform for empowerment, and a bridge to opportunity. Through initiatives like this, Meru is steadily positioning itself as Kenya's next sport house. Sports, as we know, is one of the most powerful tools for social change.
Timu za taifa za raga Shujaa na Lionesses zilitoa ubingwa kwenye mashindano ya makala 27 dhidi ya Shogun.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's mind. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet,
Tuangazie mengine. Ghana ilijikatia tiketi ya kuelekea dimba la soka la dunia baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Comoros. Mohamed Kudus alifungia Ghana bao hilo la kipekee dakika 2 baada ya kipindi cha pili kuanza na kuhakikishia Black Stars nafasi kwenye dimba hilo. Hayo yakijiri, Zambia walitandikwa na Niger bao 1-0, nao Mali wakaitandika Madagascar mabao 4-1.
Ghana lead by goal to nil, and their feet creep ever closer to the FIFA World Cup finals.
It doesn't matter if Mali's winning on the other hand. They want to do it themselves. They don't need any favors from anybody. And what a time to score this goal, because it's at a time when it's just the beginning of the second half and the guards are down from Comoros and they're still maybe looking to settle down, and then bang, look at Kudus here, anticipating that ball might come clear already on the front foot.
Early detection saves lives.
And the players
I want the message
will show Their appreciation for Coach Otto Addo, the appreciation to play for their country, the appreciation for being able an opportunity, waiting for somebody to pull the trigger.
We prevent cervical cancers and awareness. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years.
Comoros packing everybody back in defense at the moment. Space on the far side,
Somebody should have a pap smear.
Is 40, 45, 50, going upwards once a year.
tapped into the net. Ghana lead. Kudus grabs his 13th goal at international level in his 45th appearance.
It's just normal routine maintenance.
It's exactly what the Black Star supporters would have wanted. And now, leaving nothing to chance, doesn't matter about the Madagascar-Mali situation.
Hey there, friends.
Ghana lead by a goal to nil, and their feet creep ever closer to the FIFA World Cup finals.
Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive.
It doesn't matter if Mali's winning on the other hand.
We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
They want to do it themselves. They don't need any favors from anybody. And what a time.
What position were you in?
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha
I was number 2. What position were you? Number 1.
He decided.
taarifa hizi. Shukran sana kwa kutenga muda na vilevile kutegea TV47, kituo ambacho kimekuwa kwa kasi zaidi. Tumekufahamisha taarifa na vilevile tumekuhamasisha kuhusiana na saratani ya matiti, na ikumbuke kwamba kila mwezi wa Oktoba kila mwaka tunakuhamasisha kuhusiana na ugonjwa huu, ni vipi unafaa kujikinga na ni vipi unafaa kupata matibabu iwapo umepatikana kuwa na ugonjwa wa saratani ya matiti. Shukran kwa kikosi chote pia kwa kufanikisha taarifa hizi ama kipindi hiki cha TV47 Matukio, na nasema asanteni sana. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vile vile saa 3. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Utazamaji mwema na vile vile mchana mwema. Kwaheri kwa sasa.